Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kukielewa hapa.
I want to show you something you've never understood here.
Msamaha
Forgiveness from God and the forgiveness for man is two different things.
kwa Mungu na msamaha kwa mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Msamaha tunaojua sisi, tunavyotafsiri sisi, ukiwa ndo huo, Mungu hajawahi kutusamehe
The forgiveness we know of, as we translate it, if it's that way, God has never forgiven us.
wala hata kuja kutusamehe.
He has never and he'll never come to forgive us.
Sisi tunajua msamaha maana yake nini? Tunavyo tafsiri inayofahamika hapa msamaha. Msamaha ni huu.
Just easy, easy translation of forgiveness.
Njoo mwanangu, njoo. Njoo. Nitoe mfano. Umeona huyu? Saizi, sawa?
Now,
Shika hii simu. Nishikie hapo nitunzie. Angusha. Iachie. Wewe iachie tu, usio na wasiwasi, iachie chini. Ameangusha hiyo simu. Watu wanashtuka.
she has dropped that phone.
Ameangusha hiyo simu.
She has dropped that phone.
Mimi, kwani umeangusha hii simu?
Why have you dropped the phone?
Sema baba nisamehe.
You say, Father, forgive me.
Ah, nimekusamehe, nenda.
I forgive you.
Nimemsamehe, nachukua simu. Wakati huyu na huyu ni rafiki. Hiki ni cha huyu, mwazime rafiki yako.
Now they're friend. This is of ours. Lend it to your friend.
Kishikilie. Shika.
Let's hold it.
Amempa, hiki ni cha huyu, kampa, chezea. Nishikie hizi simu, nitunzie simu. Haya, angusha tena. Angusha vizuri tu, usiogope. Kwa nini umeangusha simu?
Why have you dropped the phone?
Sema baba nisamehe. Ah, nimekusamehe. Viacheni tu nyinyi, nendeni mkakae. Sasa nifafanue nilichokifanya.
Now let me explain what I've done.
Katika hii mifano miwili, upi nimesamehe?
From these two examples, which one have I forgiven?
Wa kwanza aliangusha nikasema nenda, nimekusamehe. Wa pili nimebamiza na yeye cha kwake.
The first one I've forgiven is the second I've
Wa pili na mimi nimepiga kitu chake, nimetafuta cha kwako kiko wapi? Au ulimpa mwenzako? Au unasema nimekusamehe.
And now it's unforgiven.
Upi nimesamehe?
Which one have I forgiven?
Tafsiri kama mwanadamu. Naanze kwanza yule mwenyewe alitoa mfano.
Wa kwanza.
Ehe, amesema wa kwanza. Mwingine?
It's the pastor.
Kwanza. Kwa nini?
The first one.
Kwa sababu sisi tunajua msamaha maana yake nini?
Why? What is the meaning of forgiveness?
Nimemwachilia.
Because I've released.
Sasa kama hiyo ndio tafsiri ya msamaha, Mungu hajawahi kukusamehe, acha kujidanganya.
Now if that's just forgiveness, God has never forgiven you. Stop deceiving yourself.
Hakuwahi na hatawahi.
He has never and he'll never.
Naomba nifafanue sasa uelewe.
Now let me explain this for you to understand.
Hallelujah.
Amen.
Hapa si nimewachukua vizuri, sasa tunaenda.
Amen.
Lazima uelewe Biblia.
You must understand the Bible.
Kama ulikuwa unajua msamaha ndo huu.
If you thought this is forgiveness, God has no time.
Mungu hana, yani hawezi, hamna ndani yake, hamna nguvu ya kusamehe hivi ulivyoona.
There's no power of forgiveness in this way.
Haipo.
It's not there.
Ndio maana uelewe maana ya maadui ya kurithi.
That's why you don't know the meaning of inherited enemies.
Ndio maana nikisema Mungu anapatiliza kisasi kwa vizazi, unasema Mungu anaonea.
You say that from enemy to generation to generation.
Kwa sababu unajua msamaha ni huu.
It's not forgiveness. You think this is a forgiveness.
Ndio nataka nikusaidie leo uelewe.
I want to help you today to understand.
Hii ndo maana ya msamaha.
This spirit.
Wamwabudu watamwabudu katika.
Those who worship him will worship him in spirit.
Kwa Mungu si mwanadamu kama wewe.
So God is not a man like you.
Namba moja.
Number one.
Yaani unapomwongelea Mungu si kama we mwanadamu.
When you speak of God, it's not like you, man.
Hiyo namba moja, weka kichwani hiyo.
That's number one. Put it in your mind.
Kwa hiyo tayari mna utofauti mkubwa na Mungu.
There's really great difference with God.
Sasa kama Mungu ni roho, nataka niwasamehe na dhambi zenu.
So if God is, when he said, I want to forgive you along with their iniquities, why didn't you release him go to crucify Jesus?
Kwa nini akuachilia akaenda kumpiga Yesu? Yaani dhambi zako zote alisema, angesema nimezisahau naziacha.
So all of your sins, he said, I've forgiven them, I've forgotten them.
Akasema nachukua zenu zote naziweka kwa Yesu.
I'm taking all of them and putting them on Jesus for him to be crucified.
Adhabu iwe kwa huyu. Huo ndo msamaha gani?
What kind of forgiveness is that?
Kama nakusamehe wewe, kwa nini nampiga mtoto wako?
If I'm forgiving you, why am I torturing your child?
Kwa nini ilibidi mtu bado afe wakati Mungu akasema amesamehe?
Why is supposed the need for someone to die while he said if he has forgiven us?
Ndio maana watu wa dini nyingine hawaelewagi hichi kitu.
That's why other people don't understand this thing.
Wanasema Mungu anamsamaha, kwa nini amuue sasa mtoto wake?
See, if God, why did he kill his child?
Kwa nini sasa ndo msamaha gani huo?
What kind of forgiveness is this?
Kwa sababu anajua kusamehe, maana ukiangusha simu niseme nenda. Ndio maana waelewi sasa hivi kuna watu wana uadui nao.
That's why they don't understand now. The people have enmity in this.
Wamerithi maadui, wanasema sasa mimi nimekosa.
They've inherited enemies. They ask, what have I done wrong?
Roho hazisamehi hivyo.
Spirits. They don't forgive that way.
Roho inasamehe ikiona damu tu.
Spirit only forgives when it sees blood.
Ndio kanuni ya roho.
That is the procedure of the principle of the spirit.
Mpaka kuwe na damu. Na damu kazi yake ni kuipofusha roho.
Until there's blood. And the blood is the blind spirit.
Roho ikiona damu inalia dhambi.
His anger upon sins.
Alikuwa anadai damu.
He needed to see blood.
Msamaha wake ni mpaka damu imwagike aridhike.
His forgiveness, for them to be bloodshed, he will be satisfied.
Deni limelipwa. Sasa akatafuta damu ya mbuzi haikufanya kazi.
The debt is paid.
Mbuzi haikufanya kazi.
The blood of the God
Damu bado ilikuwa ilipi. Ya kondoo akasema bado roho yangu haijaridhika.
of the lamb is said not yet.
Ndio maana bado alikuwa akitenda dhambi wanapigwa hadi mawe.
They're being stoned even for sinning. They're being stoned.
Mungu huyo huyo anasema naua wote hao.
The same God. I'm killing all of these.
Ndio roho ilivyo.
That's how spirit is.
Anasema amenikosea naua.
You say, I've done wrong, I'm killing.
Ndivyo roho ilivyo.
That's how spirit is.
Damu iko wapi? Inatafuta damu.
Where is the blood?
Kwa hiyo mwana wa Mungu ikabidi aje aseme ipo damu moja ambayo inatosha.
So, child of God, there's one blood that's sufficient.
Ikabeba hasira ya Mungu.
It carried the anger of God.
Kwa sababu roho haiwezi kusamehe mpaka damu iwepo.
Because spirit cannot forgive it with the blood.
Ndio Yesu sasa akaja msalabani, ndio Biblia inasema akasema imekwisha.
That's where Jesus came. And the cross, he said, it's done.
Roho sasa umeachilia.
Now the spirit of released now.
Aya, sijui kama unanielewa. Ndio maana leo sasa Yesu Mungu akikuangalia na mablanda yako yote, lakini anasema mwanangu.
Amen. That's why today now, when Jesus looks at you and all your wrongs, he says, my child.
Unajiuliza imekuwaje sasa hivi unanipenda niko hivi?
You ask yourself, how is it like this? I love me as I am.
Anasema nikikuangalia kuna damu inanena mema.
He said, when I look at you, I see there's blood. He's speaking well.
Inasema nilishamwaga kwa ajili ya huyu.
He said, I've already spoiled it because of this one.
Ndio maana ninasema hakuna wokovu mbali na hiyo damu.
They said there's no salvation rather than that blood.
Usiseme nitatenda matendo mema, nitafunga siku ngapi?
You still do right deeds. I'll fast for how many days?
Utafunga unavyotaka.
You'll fast as you know.
Ila roho ikija nakwambia damu iko wapi?
But when his spirit comes, he asks for blood.
Bila damu na kushoot.
Without blood, I'll shoot you.
Si kama unaelewa? Sasa imagine roho, hiyo ni roho ya Mungu.
Amen. Now ask yourself, that's the spirit of God.
Hata roho yako imetoka kwa Mungu.
Even your spirit comes from God.
Hata mapepo yalikuwa malaika zamani na zimetokana na Mungu.
Even demons, they were angels before. And they've come from God.
Kwa nazo zinatakaga damu tu.
So they also want blood.
Ukikubaliana nazo ili mmalizane, zinakudai damu.
If you agree with them, for you to finish with them, they want blood.
Bila damu mpaka wajukuu zitafuata.
Without blood, they'll follow even your grandchildren.
Mpaka vitukuu.
Even your great-grandchildren.
Mpaka unasema kwa kitendo kile mbona ilibidi watoto watatu watoshe?
Just for one thing, just for 3 children to be enough.
Itaendelea mpaka uzao itatafuna.
It will continue
Mpaka ije damu ya mwanakondoo.
until it comes the blood of the Lamb.
Ndio zile roho zinakuachilia.
That's where they release you those spirits.